Mambo kama mgambo kasoro kilungu, goli 5. Yes, leo tarehe 5 Jumapili, siku ya mwisho ya wiki, na tumeyafanya kile ambacho kwenye michezo ya mpira wa miguu unataka kufanya. Ukiingia kwenye kopi ni kama vile unacheza na Man City afu ukaingia kwenye kopi 5 6 kawaida. Leo binafsi niwashukuru sana Simba, wamezuia idadi nyingi ya magoli. Yaani leo ilikuwa tuweke historia kubwa sana, mtu angekula 8 9 10 akaelezane kule. Blaza, mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Sisi tulivyosajili, tulisajili kwa kuangalia timu yetu. Hawa wamesajili kwa tantalila nyingi, mara ukuta Eluko, mara sijui nani nani, mara sijui nani. Leo kimekuja kuonekana timu gani ni mbovu. Umeingia kwenye makundi, hujafunga mechi yoyote. Umecheza Super Cup robo finali, mechi zote mbili umetoka sare. Leo hii uje ushindane na Yanga kweli blaza?
Wekundu wa Msimbazi, wekundu wa Msimbazi,
Mna maua kaka?
Hatari.
Mna maua.
wekundu wa Msimbazi.
Hii ni furaha ya Yanga. Umeona namna ambavyo watu wamekuja wengi sana. Mimi niseme, unajua tukiongea kimfumo zaidi, Simba waliingia kwa kujiamini. Moja, historia ya
Huyo msemaji huyo, huyo msemaji huyo.
umesikia? Simba aliingia kwa kujiamini sana. Moja ni kwamba Robertinho alikuwa na historia nzuri sana na Yanga. Tumekutana naye zaidi ya mara 5.
Wanaishi kwa kukariri, kwa sababu mvua ikinyesha wanashinda. Yaani sisi mvua inyeshe isinyeshe, yaani tunaenda mwendo wa ice, mwendo wa ice, mwendo wa ice.
Dada una kimuhemuhe?
Yaani hapa shuleni wewe hapa rafiki yangu wewe acha. Yaani jinsi nilivyofurahi leo, mpenzi wangu naenda kumpa bure vyote vyote. Unavijua vyote vyote.
No, nakwambia hivi, CAF wanaposema vilabu bora barani Afrika, vilabu bora barani Afrika ni nukuu, sio wajinga. Yanga kuwekwa kwenye kategori ya vilabu bora barani Afrika, wana akili sana wale CAF.
Ni kwa sababu ya kumfunga Simba 5.
Simba ana timu bwana, timu yenyewe kuungaunga. Tulimwambia Ahmed Ally, Ahmed Ally, wewe umekuja na Simba mtoto, ushindane na Ally Kamwe, kazaliwa nchi hii. Umeelewa?
Chama alikuwepo huyo.
Chama nani cha ACT au CAF? Kuna mtu mmoja anaitwa Pacome Zuzu. Yule jamaa namuomba Mama Samia, narudia, namuomba Mama Samia amhamishe Pacome, ataua watu.
Ah bwana.
Pacome sio kwa ladha hizi. Pacome ataua watu.
Yaani ukiacha Pacome, tunawaambia hivi Simba leo tarehe 5 tumewapiga 5G na bado nawaambiaje mechi ijayo, mechi sasa mgeni rasmi Kibu, mechi ijayo sisi tunaomba mgeni rasmi Kassim Majaliwa na Dr.
Umeelewa?
Tulia Hassan, kwa sababu huyo Kibu hatuwezi. Kibu hatuwezi kuweka kamba hiyo, kaweka kamba moja, sisi tumeweka 5.
Lakini kaweka kamba leo.
Hata kiatu kina kamba. Hata kiatu kina kamba. Hata kuku ukimleta nyumbani, kuku akiwa mgeni lazima mfunge kamba asipotee.
Wanasema mmelipa zile za mwaka juzi tu wala haiwashtui.
Sasa sisi za mwaka juzi, angalia kwanza kulikuwa kuna mipenati, yani mpira mbumbumbo tu. Yani leo, yani angalia mipenati ya siku ile. Leo amepigwa mpira mwingi. Yani nakwambia amepigwa mpira mwingi. Kwanza pale katikati pale. Huyo anasema Fabrice ngoma, ngoma si ngoma. Ngoma yake mdundiko ndo tumeonyesha leo mdundiko. Ngoma yake mdundiko. Leo ndo tumeonyesha mdundiko. Wakitaka vanga mechi ijayo.
Wale hawawezi nyinyi.
Hatuwezi miaka 800.
Hata wakisema mrudiane kesho nipigwe tena.
Yaani hata leo hata sasa hivi mechi rudiwe tena. Pia Gamondi. Ile piga nabi walikuwa hatoki. Ulikuwa wao walisema mvua ya kwao. Leo tumeonyesha kama iwe mvua iwe jua.
Gamondi tumuite nani sasa?
Gamondi? Yaani sija yule nabi kwa profesa, huyu hapa ito profesa. Yani ile
Shetani sana.
Naam. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni salamu kwa Ahali, kocha wa Ahali, jiandae kupigwa chuma 5 hapa. Huyu injinia ni hatari. Ahali salamu kwake. Tangu tusajili 35 haijawahi kutokea mtani tukampiga chuma 5. Ndio tumefungua sasa. Tumefungua mlango. Watafungwa. Watake, wasitake. Hii ndo Yanga tunaitaka sisi. Sasa washabiki wa Simba, nilikuwa naomba uongozi, subiri basi. Nilikuwa naomba uongozi wa Simba utafute madaktari kwa leo. Madaktari wapite kila nyumba, waende wakatibu akili zao, mpaka sasa hivi washaribika kisaikolojia.
Ah bwana.
Hey, jamani, madaktari mwenyewe mkawatibu. Ahmed Ally, pole sana mama yangu. Hii ndio Yanga. Jamani, Yanga, Yanga, Yanga. Yes, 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 yes. Yo, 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 Yanga, Yanga.
Tuseme safari ya ubingwa inakuwa nyepesi.
Kwa kweli tulikuwa
Ubingwa unakuwa ubingwa unakuwa
mechi Mechi ilikuwa nzuri na nilikuwa naongea na Gamondi, ananiambia uwezo wa leo ni 10%. 90 kaeka mechi ijayo. Sasa sijui mechi ijayo ngapi. Mpira ilikuwa nzuri.
Kwa hiyo leo mmejaribu tu leo.
Yaani tumewapiga bao 5 leo, ilikuwa kwetu kama mazoezi.
10% sio kujaribu, 10% sio kujaribu. 10% huwezi kuta kujaribu. 10% unacheza na underdog. Sawa brother?
Simba ni underdog
Sisi hawa ni wateja wetu. Tabulele? La. Tabulele? La.
Usichokijua. Sisi tumekuja kuwauliza ile draw waliipataje?
Waliipataje?
Ile draw waliipataje?
Hilo ni swali tu, hilo ni swali.
Ni swali tu.
Ni swali, Ile draw waliipataje?
Hilo ni swali tu. Kama unataka kutuuliza waje. Hata sasa hivi sisi tuko tayari
Kazi mnawapa lini sasa? Kama hili ni swali, kazi mnawapa lini?
Kazi inakuja.
Na kauli mbiu ilikuwa hivi mpaka waseme. Bado hawajasema.
Na watasema. Na watasema brother.
Bado.
Inonga alikuwepo, alikuwa master kweli.
Inonga ni nani? Ni nani Inonga?
Wewe umjui?
Yule sio mchezaji kaka, yule sio mchezaji. Yule mshereheshaji.
Yule mshereheshaji.
Yule mshereheshaji.
Watu wanacheza football katikati.
Hakuna mchezaji kama yule.
Sisi sio football bro.
Sisi hatuna wachezaji wanaobahatisha. Wachezaji wetu sisi wanajua, wana vipaji.